Well for this nation. Right now, mnaona vile hali ya anga ilivyo. Ukame umeingia. Watu wetu wa Northeastern tumekutana malori, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Eugene, inabeba nyasi kupelekea ngamia zisikufe Mandera na kwingineko. Nampongeza Mheshimiwa Rigathi because ameongea ukweli kwamba badala ya devolution it take root in the northeast, viongozi ambao wanachaguliwa kule wanakula pesa, wanaenda kuwekeza Nairobi na watu wanabaki hata bila mashule. We will be going to northeast, to Mandera, to Garissa, to Wajir, tuwapelekea angalau tuambie tuko pamoja nao because they are part of this country. Nobody should be left behind. Kwa upande wa education, healthcare of course is a mess. Sha, she, sha, something. Tulikuwa tunikisema sha, she, sho, shu, shu. Yeah. Hii kitu haifanyi. We had a working model which needed just simple marekebisho. Kwa hivyo watu wetu, kwanza tuko nyumbani. Mimi nitaenda safari. Na hii safari naomba tu mniombee.
Na sisi tunataka tuseme watu wote wapewe nafasi kuuza sera zao. Watu wa one term wakija Ukambani, mwakaribishe, msikize sera zetu. Watu wa two term wakija Ukambani, mwasikize sera zao. Ile hatutaki is a level of intolerance. Eti Bwana Gachagua akitaka kuongea na watu wa Northern Kenya, all media practitioners in the north wanaambiwa wa withdraw that platform. Eti Gachagua asisikizwe na watu wa Northern Kenya. Huo ni ungwana kweli jamani? Sisi twasema let everyone be free to sell their policies, to go to every corner of Kenya, to every county, wauze sera zao. Kama sera za Gachagua hazipendezi watu wa Northern Kenya, wamsikize, wamwambie wewe uende na sera zako. Kama Gachagua anasema ukweli ya kwamba the fruits of devolution are not being felt in Northern Kenya because of corruption, let us say that time has come for us to have that conversation. Kweli si kweli? Lakini hamwezi tumika watu wa media ya kwamba ninyi ndio mna curtail that freedom of expression and the right to information. Bunge limetekwa nyara. Pale tumefika sasa, the free media is the only way. Naomba media wetu wawe in the north, in the south, in the east or the west or at the coast. Do not allow yourselves to be captured so that we enhance our democracy through free media. So hilo ndio jambo nataka niwaachie hapo, niseme tuko pamoja. Niambie watu wangu ambao wametoka kule Western ya kwamba ile safari ambayo Muliro walitembea na Wamalwa wakatembea na Kibaki na huyu Kalonzo na Ngilu, mnakumbuka tuo tu. Nataka mama akienda kule, sisi Waluhya tunapenda kutuma salamu kabisa. Mtanipa ruhusa nitume mama? Mama Dorcas, ukifika huko salimia ndugu yangu Wamalwa kijana, mwambie tulikuwa hapa na ndugu yangu Manyonge. Na msalimu pia Mwai Kibaki, msalimu Masinde Muliro na wale wote walienda mbele, waambie ile safari mlianza wewe na Kalonzo 40 years ago, ya kwamba ile safari tulitembea na Kibaki na Wamalwa 202 na huyu Kalonzo tukaunda serikali. Hiyo safari tumeanza na tunakamilisha 2027. Kasongo aende nyumbani one, aende one. Asante, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Malili.
Kwa Kalonzo na iwe merweyo. Eh? Akometa ya kuota no Kalonzo. Eh. Mbua ya liakwa no Kalonzo. Amaiyu abikie bandu asia ona mwana beti no Kalonzo. Yaani Ruto ameingia hiyo mtego. But let him relax. We mean well for this nation. Right now, mnaona vile hali ya anga ilivyo. Ukame umeingia. Watu wetu wa Northeastern tumekutana malori, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Eugene, inabeba nyasi kupelekea ngamia zisikufe Mandera na kwingineko. Nampongeza Mheshimiwa Rigathi because ameongea ukweli kwamba badala ya devolution it take root in the northeast, Viongozi ambao wanachaguliwa kule wanakula pesa, wanaenda kuwekeza Nairobi, na watu wanabaki hata bila mashule. We will be going to Northeast, to Mandera, to Garissa, to Wajir, tuwapelekea angalau tuambie tuko pamoja nao. Because they are part of this country. Nobody should be left behind. Kwa upande wa education, healthcare of course is a mess. Sha, shi, sha, something. Tulikuwa tunikisema sha, shi, sho, shu, shu. Yeah. Hii kitu haifanyi. We had a working model which needed just simple marekebisho. Kwa hivyo watu wetu, kwanza tuko nyumbani. Mimi nitaenda safari. Na hii safari naomba tu muniombee. Yu twibakube yu kweteka ile siukoni. Lakini tukweteka siukoni ndikwenda nizizie tina ni wandu amwe mabobwani akili. Na kebela ike iki utheine. Mwe ukiona inywe alama kiene kwoko yolo. Na nondo mwenda nyekine kwekata. Alama tayari kuthawa nyeki kwoko yolo. So you have to be vigilant. Uchaguzi unaokuja Jumatano tutaenda kwa IEBC. Tumewapa notice. Wakili Ndegwa Njiru, just come here, we finish with you. Wakili Ndegwa Njiru has written to IEBC on several things. The right to information is a constitutional right. Tutaenda sisi zote as a united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. They do not accept it. Therefore, Wakili has written the right to information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marjan, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. We also saying Smartmatic, they have been quoted upande wa Venezuela na kwingineko na kwingineko, messing up the whole nation as what happened in 2022. And we are going to reinvent. Tumesema pia, we must have also politics of tolerance. Kura sia Kalonzo siume kwanza Luo kwa Kikuyu kwa kila mundu. Imwe momoni yoke. Kwa hivyo nasema wacheni kuchokoza mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga. Si namna hiyo? Wawache kumchokoza. She has a right to speak her mind. She has a right. Every Kenyan has the right. But William Ruto has realized, he thought that Luo Nyanza was going to go his way. I want to assure him, ODM will follow the majority where Kenyans want to do William Ruto one term. Si namna hiyo? Wakili, just one second. I just want.